Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika magazeti ikiwa ni Juni 28, 2023. Karibu tuweze kutazama habari kubwa za magazeti na jina langu ni Jepson Paul. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kutazama gazeti ya The Champions bila kupoteza muda. Tuanze na gazeti hili kuendelea na magazeti mengine. Bwana, katika gazeti hili la The Champions la Jumatano 28 Juni 23 linasema Simba mpya usipime, wanayatenga bajeti nzito yafunika ile ya Yanga kushusha mashine za maana. Jezi za Man United zazua gumzo na huyu Gamondi ni nabi mtupu, aanza kwa kutembeza biti Yanga. Bwana, gazeti hili la The Champions pia linasema kigogo wa serikali aingilia dili la Mkude. Tutazame gazeti lingine, gazeti la Mwananchi hili la wanayanga. Bwana, wanasema kwa winga huyo mtamsahau Molson. Toleo la hili ni la 172 Jumatano Juni 28. Wanasema bei 600. Gazeti la Wananchi Sport linasema mwenye jezi yake ni huyu hapa. Jezi namba 6, jezi ya Faisali, utambulisho wake kutikisa nchi. Mwargentina awaita fasta mastaa kambini, Aziz Ki mvuta Jangwani beki Aseke. Wana Mkude kibabage wanukia Yanga. Gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti amesema Bayern Man United acha wawane kwa Kane, Yanga kumlipa kibosi Mkude, wambana kwenye mambo manne muhimu, kocha mpya amtaka mwingine fasta. Mtibwa tishio ligi ya vijana, hadithi kali ya usiku wa mauaji inaendelea. Shilingi milioni 700 za mzuia kiungo Simba ni ule gumzo kwa mashabiki. Kaseja asema Diarra ni bora Tanzania, 13 miaka mfululizo aliyoicheza Simba. Gazeti huyu ni Mkude. Gazeti lingine, gazeti la Uelekeo amesema Arsenal wanawake achukua ile stadi. Wanaelekeo gazeti hili la Sport inasema wachezaji wazee walitunyima ubingwa. Mashujaa wapiga paredi la kishujaa Kigoma. Wavu yarejea kwa kishindo West Ham, sakata ofa ya Manchester City. Gazeti lingine la michezo Habari Leo amesema Simba ya wapoza mashabiki wake Yanga, Simba na 20 zatolewa kwa aibu. Gazeti la michezo Nipashe inasema Simba ya anika hatima mkataba wa Sawadogo. Man City yatuma ofa yao kwa Laisi. Yanga yaruka kufungiwa FIFA usajili. Gazeti la Wamachinga Sport linasema mkurugenzi wa ufundi TFF katika mafunzo ya kocha Uingereza, kocha mpya Yanga aja na nyundo tano, ataka kikosi kiboreshwe. Mlinda lango Kaki Luis Santos Daplificao kutoka ya Pilanga ya FC anahusishwa na kusajiliwa Simba. Shwaboy mbioni kuongezewa miaka miwili Yanga. Gazeti la Majira nasema naibu waziri wa hapa neno Simba kuhusu mabadiliko Simba Yanga under 20 aibu tupo ligi ya vijana. Gazeti la Uhuru nasema bajeti za kitajiri ya Simba hao. Bajeti ya klabu ya Simba katika msimu wa 2023/24 imeelezwa hapo. Gazeti la Uhuru hilo. Gazeti la Nipashe nasema shituko miamala ya harufu mbaya, harufu ya rushwa. Wanamwema ataja mambo matano kukabili rushwa polisi. Mfanyabiashara alidaiwa kujaribu mara mbili kujiua ajinyonga tu. Wana ni yenye thamani ya shilingi trilioni 2. Taasisi yaipa mbinu serikali kutatua tatizo. Endelea ukurasa wa pili. Hili ni gazeti la Nipashe ambapo mshituko miamala ya harufu rushwa. Gazeti lingine, gazeti la Machinga ambao sema wawekezaji bandari kumaliza upotevu wa mapato. Dr. Biteko asema bajeti ya 2023/24 kuleta mapinduzi sekta ya madini. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo ambao sema spika asema hatuna mashaka makubaliano bandari. Safari mwendokasi gerezani Mbagala Zanza ya TAMISEMI yashituka udanganyifu afua zalishe. Gazeti lingine ni gazeti la Uelekeo ambao nasema serikali yataja sababu saba faida uwekezaji bandari. Mamlaka kuzianika kampuni zisizosajiliwa. Mtoto aliyezaliwa bila kuwa na mboni za macho huyo. Kengele za dharura ndani ya bunge yazua taharuki. Rais Samia apongezwa kuwatua ndoo kichwani wanawake Morogoro. Simba yasema wachezaji wazee walitunyima ubingwa. Haya, eleza hapo. Taifa Tanzania inasema JK yaguswa na mabadiliko anayofanya Rais Samia. Abiria waunga mkono mwendo kasi kuongezwa muda wa kufanya kazi. Gazeti la Mwananchi nasema TLS yakosoa, yatoa ushauri, huu ni mkataba bandari. Wana muda wa kustaafu jaji mkuu wazua jambo. Nape asema serikali imeshusha miundombinu ya simu, ruhusu vijana kushiriki siasa. Hapo wanaeleza. Gazeti la Mwananchi pia anasema Milinga alia na kufungwa yetu microfinance. Wanachalamila asema mabasi ya haraka yaende saa 24. Gazeti la Uhuru nasema maagizo ya bunge yafanyiwa kazi. Gazeti la Uhuru nasema bunge la ridhia kufutwa hifadhi uanzishaji misitu. Majadiliano uwekezaji mradi Mchuchuma Linganga yanza. Kigoda cha walimu cha mpatuzo Dr. Salim.
Chongolo awafunda UVCCM. Trilioni 4.4 kuimarisha miundombinu ujenzi wa Pemba. Gazeti nyingine ni gazeti hili hili ambalo ni la Uhuru, ambalo linasema maagizo ya bunge yafanyiwa kazi. Gazeti hili la Uhuru basi inanipa nafasi ya mimi kuweza kukamilisha magazeti ya leo ambayo nimekuandalia. Mimi naitwa Jebison Paul. Kama bado hujasubscribe Jebison Paul TV, basi nipende kusema shukrani za dhati kwa kuweza kufika hadi hapa nilipo. Kama tumeanza mwanzo kabisa, nashukuru basi niseme asante kuweza kuwa na mimi. Sina la ziada kwa siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kutazama Jebison Paul TV, basi nakuomba uweze kusubscribe Jebison Paul TV kama bado hujasubscribe. Kama umesha subscribe basi nasema asante sana kwa shukrani yako ya dhati hizo, kwa sababu support yako ndio inatufanya tuweze kuendelea na kung'ara siku zote. Basi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema asante kuweza kuwa na mimi, nasema thank you. Tukutane muda na wasaa mwingine hapa Jebison Paul TV.